Urais serious, lazima aweke mlima mpangoni.
Apande mlima.
Lazima uweke mlima mpangoni. Lazima ujaribu kuukwea huu mlima. Na sababu kuu ni kwamba tofauti na miaka tangu tulipoasisi siasa za vyama vingi mwaka 92, kila uchaguzi since 1992 mlima umekuwa na muwaniaji urais wa kiwango cha juu. Tunazungumzia Kenneth Matiba, tunazungumzia Mwai Kibaki, tunazungumzia Uhuru Kenyatta ambao ultimately wameenda up kukuwa rais. Na kura hizi ni nyingi sana. Lakini uchaguzi ambao tunaingia mwaka ujao, huenda hali ikawa tofauti kidogo. Tofauti kwa nini? Kwa sababu labda nasema labda and cautiously so, labda
Labda.
mlima huenda usiwe na mgombea urais ambaye ni wa haiba ya juu kama tulivyoona wakati wa Kenneth Matiba, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Hivyo basi ni eneo ambalo kila mgombea urais analitazama, anaona nikiingia hapa ninaweza kutoka na kiasi fulani cha kura, nikiingia hapa naweza kutoka na kiasi fulani cha kura. From king to kingmaker. Ushaona? Na ndio sababu unaona hata siasa nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea hata kabla ya cheche za kinyang'anyiro cha urais. Kama unazungumza Kieleweke Tanga Tanga, ngome yake ilikuwa Mlima Kenya, sivyo? Na tunazungumza story ya miaka kama 4 iliyopita. Hivyo basi kuna nafasi kubwa sana ya siasa za mlimani katika kuamua hatma ya kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Pili, kuna rais anayeondoka ambaye vile vile kisiasa amekuwa kiongozi wa eneo hilo, na kuna maswali ambayo yanaulizwa kuhusu mwelekeo ambao atakuwa anapendekezea wenyeji wa Mlima Kenya. Je, wenyeji watakubaliana na pendekezo lake ama watakubaliana na pendekezo lake? Tatu, kumekuwa na rais na naibu wake ambao walituambia yangu 10 yako 10. Na wakati wa zile siasa ambazo zilipigwa kule Mlima Kenya, kauli mbiu hiyo ilishika sana. Hivyo basi lazima rais arudi pale mlimani aseme kwa nini kauli mbiu hii imebadilika, kwa nini kauli mbiu hii imetatizika, kwa nini kauli mbiu hii labda anaona kwa maoni yake haiwezi kutekelezwa. Na atakaporudi pale, je, wenyeji watamsikiliza ama hawatamsikiliza? Ndio hali halisi ya siasa za Mlima Kenya.
Na huyu kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga anajaribu sana kukwea huu mlima. Atafanikiwa ama hatafanikiwa? Ateya, kama unavyojua ni kwamba ukiangalia chaguzi za 2007, 2013, 2017, Raila Odinga amejaribu sana kutafuta kiti cha urais, na hata hapo nyuma kuanzia 97 na kadhalika. Ukipiga analysis yako, idadi ya kura ambazo chama chake cha ODM hupata katika eneo la Mlima Kenya huwa ni chache sana. Ukipata idadi ya wabunge kwa mfano ambao yeye hupata ama MCAs kwa mfano wakati huo katika eneo la Mlima Kenya huwa ni nadra sana, hata kiti kimoja kupata ni vigumu. Na upande mwingine ukimuuliza mpiga kura wa kawaida tu kule mlimani, ni kwa nini Raila Odinga hawezi kupata kura yako, hawezi kupatia jibu sahihi ambalo limesimama, ni vigumu sana. Hivi tumeona kwa mara ya kwanza jitihada za Raila Odinga kujaribu kubadilisha hili, na ndio maana umemsikia pale akisema kwamba I mean well, sina chochote kibaya, nimekuja hapa, sijakuja hapa kuwadhuru. Kwa sababu yeye mwenyewe pia anaelewa fika kwamba kuzipata hizi kura za Mlima Kenya huwa ni vigumu sana kwake. Wakati huo mambo yatabadilika, wakati huo tutamuona kiongozi wa ODM Raila Odinga akipata angalau kiti kimoja cha ubunge, angalau viti vitatu ama 10 hivi vya MCA katika eneo hili la Mlima Kenya. Hili tutasubiri kuona kama kweli kipindi kilichosalia cha miezi 11 na juma moja hivi kabla uchaguzi mkuu ujao mambo yatabadilika. Pia upande mwingine, zipo jitihada zinazoendelea za kuweza kuleta hizi kura zote pamoja. Nilikuwa najaribu kupiga kura hesabu kidogo ya idadi ya kura zote ambazo ni za Mlima Kenya hizi ambazo zatajwa kama milioni 10 hivi, milioni 8 na wengine wakizungumzia milioni 9 na kadhalika. Ukipiga hesabu ya 2017 idadi ya kura ambazo zimo eneo lile ni kama milioni 4, milioni 5 hivi, hazijafika 10, kwa sababu tutazungumzia pia kaunti za Nakuru, Laikipia na kadhalika, ni kama milioni 5 hivi, lakini usajili wa piga kura ambao utakuja kisha ukiangalia zile kura za diaspora, Diaspora kama hapa Nairobi kwa mfano, vile wale watu ambao hufuata mkondo wa kule mlimani, zitafika kama milioni 8, milioni 10 hivi. Ni rahisi kuziweka kwenye kapu moja? Huu ndio mtihani, na jitihada hizi zimeanzishwa na miongoni mwa wengine mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, ambaye anasema kwamba ni vizuri hizi kura zije pamoja. Tumeona pia viongozi wengine kama Kiraitu Murungi ambaye ni gavana wa kaunti ya Meru akisema kuna haja ya hizi kura zote kuwekwa kwenye kapu moja, lakini itakuwa ni vigumu sana. Kwanza kabisa kuziba zile tofauti ambazo zilijitokeza kati ya Kieleweke na Tangatanga, wafuasi sugu wa naibu wa rais William Ruto na wafuasi sugu wa rais Uhuru Kenyatta. Itakuwa rahisi kwa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kukaa kwenye meza moja kisiasa na mbunge wa Kieni Kanini Kega? Itakuwa ni rahisi kwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kukaa kwenye meza moja na mwakilishi wa kike kule Murang'a Sabina Chege? Itakuwa ni rahisi kwa huyu huyu Kuria kwa mfano kula kwenye meza moja na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru? Itakuwa ni vigumu sana. Hizi jitihada zimeanzishwa ndio, zinaendelea ndio, lakini kwa mara ya kwanza kabisa huenda tukaona kila mwanasiasa anayetaka kiti cha urais akiponyoka ama akigawa 5%, mwingine 10%, mwingine 30%, 50% na kadhalika, lakini itakuwa ni vigumu sana kwa eneo la Mlima Kenya kujumuika pamoja na kuzileta hizi kura milioni 7 hivi pamoja kwa miezi 11 iliyosalia kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Kuna kakitu Lincoln amesema, kuna kakitu Lincoln amesahau kusema.
Ehe. Sumari.
Kwa mfano, ukiangalia hizi siasa za Mlima Kenya, ukiangalia hizi siasa za Mlima Kenya zina utaratibu wake fulani ambao umekuwa ukifuatwa tangu awali. You know that structure. Lakini sasa challenge kubwa zaidi ni yale ambayo yalifanyika miaka ya zamani yanaweza kufanyika miaka ya sasa, na kama kuna conditions ambazo zitakuwa pale za kisiasa, kusema kwa mfano, ili upate kura hizi lazima ufanye jambo hili na lile na lile, ni conditions gani na ni nani atakayezitimiza? Hayo ni mambo ambayo lazima yashughulikiwe kwa kina. Hivyo basi, still early, ni mapema kidogo, bado ni mapema kidogo.
Ehe.
Mambo yataenda tu yakiingiana.
Iva.
Kule mtaani wanasemanga yatajipa, eh? Yataenda yakiingiana polepole polepole kwa awamu.
Haya.